Imemteua mwaniaji ugavana wa Machakos Wavinya Ndeti kuwa mwaniaji anayefaa kuiongoza kaunti ya Machakos. Wazee hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Boniface Kilonzo wameitaka jamii ya Ukambani kuungana wakati huu wa kura ili wawachague viongozi wanaowafaa. Shadrack Kareri ana taarifa hiyo kwa kina.
Ni kwenye hafla iliyofanyika katika kaunti ya Machakos ambapo wazee wa jamii ya Wakamba walimuidhinisha mwaniaji ugavana wa Machakos Wavinya Ndeti kama mwaniaji ugavana anayefaa kuchaguliwa. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Boniface Kilonzo, wazee hao wameitaka jamii ya Ukambani kuungana msimu huu wa kura ili waweze kuwachagua viongozi wanaowafaa.
Ndio apate neema hizo za Mwenyezi Mungu kutoka wazee wake ili akaitishe hicho kiti na ashinde siku ya leo. Tumempa kiti ambacho atakalia kinaitwa kitumbi kwa Kikamba, na tumempa kibuyu ambacho atakuwa akibeba kokote aendako, ili akijipata na nguvu aweze kunywa kidogo, sijui ni maziwa, sijui ni uji, ili apate nguvu za kuendelea.
Mwaniaji Wavinya Ndeti kwa upande wake aliridhishwa na hatua hiyo, huku akiwataka wapinzani wake kutofanya siasa za kuwagawanya wakazi wa Machakos.
Na nataka kuendelea na amani yetu katika Machakos County. Wakamba sio watu wa vita, na sisi hatutaki watu watusukume mahali. Ile amani tunaishi nayo Machakos ndio tunataka kuendelea kukaa nayo, na after tarehe 9 mwezi wa 8 bado sisi tutakuwa madugu na majirani. Kwa hivyo tuangalie, tusijiletee maafa yasiyo ya maana.
Kauli yake ilipigwa jeki na wazee hao ambao waliwataka wakazi kudumisha amani wakati huu wa uchaguzi.
Jana tulisikia furugu kwa redio, kwa TV ambazo zilikuwa Machakos. Sisi Wakamba ni watu wa amani na tunapendana. Kwa hivyo wakati huu wa campaign period tukielekea katika utepe, tunataka kuwauliza Wakamba wote, mimi kwa niaba ya kanzo yangu, wadumishe amani.
Shadrack Kareria, Look Up TV.
Na kule kaunti ya Embu ni kuwa viongozi wa kanisa kutoka kaunti hiyo watoa wito wa amani kwa wananchi wakati huu wa uchaguzi mkuu. Aidha, wamewataka viongozi wa siasa pamoja na wafuasi wao kutochochea ghasia kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu.
Oye, tuombe. Tuombe sababu hii uchaguzi tunataka amani kwa nchi yetu ya Kenya, kwa kaunti yetu ya Embu, na tuvoye Mwĩai atunenge atongoi aseo.
Hakuna maana ya kuongea ati vibaya, ati fulani alifanya vibaya. Hakuna haja. Tuangalie mbele, tusahau yaliyopita. Si tuele. Si ni kweli?
Usiende na chochote ambacho kina namba huyo mtu ama jina lake, huyu itaonekana kama ni kampeni. Ya pili, usiseme unataka kumpigia na kwa sababu hutaki huyo mwingine, uweke X mukasi aendo mwenda nikana ukawa ya pala ola wenda ukie right onaje wa mwana ngia munanikwata na mungwati nesa muno pyu.
Athiĩ kũ? Ataenda wapi? Hakuna mtu atahama. Mungu awabariki.
Na mtazamaji, tukielekea kaunti ya Kisii ni kuwa Wizara ya Ardhi